Kwenye swala la usalama na hata vibaka na matukio mbalimbali, nyewe mwenyewe mashahidi, kila tukio baya baya huku huku linatokea maeneo haya huku, kwa maana ni maeneo ambayo nimesema kwa utani, kwa sababu ni maeneo ambayo yanasemwa kwenye vikao kwamba ni maeneo yenye changamoto ya masuala ya vibaka, na bahati mbaya vibaka hao hawatoki nje ya maeneo yetu. Tuambizane kama wazazi kwamba mwambie mzazi mwenzio, mkanye mwanao kabla hajatoka. Sisi kama serikali akishatoka hatutakuangalia uso wa mzazi, tutamwangalia huyu mtoto na uadilifu wake, huyu mtoto na maadili yake. Tunataka watu wa Vingunguti wafanye biashara zao kwa amani kabisa. Sasa kuna watoto wenye tabia mbaya, ni wasihi na kuwaomba wazazi tuwaambie kwamba mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na vyombo vya ulinzi na usalama kwa sasa ni wakali sana. Nyinyi wenyewe mmeshuhudia patrol zilizopita, si mmeziona? Maana yake zipo maradufu ya hiyo. Hiyo ilikuwa ni cha mtoto, kwa sababu tunataka mtu afanye biashara yake, atafute riziki yake kwa amani. Hatutaki mtu atafute riziki yake alafu apate uoga wa maisha yake tena. Unatafuta riziki kwa shida, unalinda maisha yako kwa muda mrefu. Hapana. Ni wasihi wazazi wangu kwamba tuwakanye. Na mimi kama kuna wadogo zangu wako wanajisikia chonde chonde, kama kuna mdogo wangu yoyote yuko huko ana hii biashara, hapana. Na tukikuchukua, yako maeneo mengi ya kulima, sio lazima ukae hapa Vingunguti. Na bahati mbaya, mstahiki meya, tukikamata tu dokta, wazazi wangu wanaenda dhamana, hamna dhamana, kwa sababu hauwezi kumwekea dhamana mtu anayekuja kuharibia watu maisha yao. Hivyo tunawasihi wale wadogo zangu ambao ni vibaka waachane na hiyo biashara. Biashara hiyo haina simile kwa sasa. Lakini pia tuna jeshi la polisi. Hivi nani anataka kumuona askari polisi kila siku anahangaika kwa sababu ya kibaka? Mimi nataka nimuone askari ametulia kama hivi, anatoa maelekezo, maisha yanaenda. Akipita ni patrol kidogo basi. Lakini askari anaenda na bishana bishana, hapana, hiyo sio sawa. Ni wasihi ndugu zangu wafanya biashara, mama zangu, kausha damu inatoka kwenye akili yako. Sisi kama serikali tumesema hapana. Kama serikali tumesema ni marufuku kutoa vibali vya kwenda kuuza au kuvunja au kuchukua mali za mtu. Aende mahakamani huko akatafute hiyo procedure, kama mahakama watampa hicho kibali, kwa kuangalia formula ya ubakaji wa kiuchumi namna. Hatuwezi kukubali. Jambo jingine, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru, nitaichukua. Mmesema mnataka vibali au malipo ya kwato, mnaita kwato ile ambayo inatakiwa ilipwe Pugu, si ndio? Yaani kwamba mtu anatakiwa apeleke Pugu, ashushe, alipe, alafu tena ampakie, awalete hapa. Bahati nzuri, waziri mwenye dhamana ya mifugo ni rafiki yetu, ni kijana mwenzetu, ni mfugaji, ni mtu mstaarabu sana, na Mheshimiwa Rais anamwamini mno. Mheshimiwa Ulega, nitaongea naye juu ya hili ombi lenu. Ni msikivu, nitaongea naye na ni rafiki yangu, kwa maana watu nao waongoza wana shida. Anamleta ng'ombe, anataka ampeleke Pugu, gari lifike tu Pugu, bip, akishalipa gari linakuja wapi? Tuzungumze na watu wake, nini shida? Kama benki imekuja, machinjio umeileta, wataalamu wapo, bosi mashine ipo, watu wapo, ajira zinatakiwa, nini shida ya paka mtu huyo apeleke wapi? Na bahati mbaya mtu akitoka Shinyanga huko ameshachoka, ukimpeleka peleka huko naye anapata hasira, ameshakwepa mapembe ya ng'ombe huko, anataka afike mapema. Nashukuru hiyo naichukua kwenda kuifanyia kazi na wenzangu.
Namalizia mizani. Sasa mizani, ndugu zangu, iko hivi. Dasi utanisaidia, nitataka niwapate wale watu wa mizani Jumatatu tuonane nao, tujue hii shida ya mizani ni iko wapi, kwa sababu shida ya mizani ni mbili. Ya kwanza ni yule aliyeingiza mizani. Kama wote tumeenda kununua kwa Dasi, ndio muuzaji wa mizani, na mizani inayotoka kwa Dasi na changamoto, shida inaenda kwa nani? Si ndio? Kwa maana yake mizani tunayoikuta site ina upungufu na yote inasema imetoka kwako. Maana yake mizani wewe unaileta ina shida. Hilo la kwanza. La pili, kama kwake hakuna shida, maana yake yule aliyenunua mzani ameenda kucheza na nini? Na mzani. Sasa sisi kama serikali sikuangalii tu wewe ambaye unazungumzia mzani, namwangalia mama yangu ambaye amepata shilingi 5,000, ameuza kwenye jua nyanya kwa muda, mjukuu wake akasema anataka nyama, akachukua ile fedha akaja akanunua nyama, akaamini ni kilo moja. Na bahati nzuri sisi watu wa Vingunguti tunanuaga robo na kilo, si ndio? Mnaitaga robo? Nusu na robo eh. Sasa unaijua nusu na robo. Sasa nusu na robo mimi nilishinda kuelewa. Ni nusu na robo, robo tatu. Ni robo tatu. Ehe, unaambia kanunulie nyama nusu na robo. Sasa nilipata tabu, nusu na robo. Yaani apime cha kwanza nusu, alafu ya pili apime robo. Nilipokuwa narudisha nyumbani nikawa na mifuko miwili. Akasema vipi? Akasema ile nusu hii na ile robo hii. Maanake hii ni nusu na robo. Sasa nikamwambia hapana, yaani ni lazima zichanganywe zote. Kule mizani zile zinachanganywa. Sasa huyu mama ameenda kununua nyama nusu na robo. Sasa katika nusu na robo, kila nusu na robo imekatwa. Maana yake huyu mama kuamini nusu na robo, kumbe ameenda kununua nusu kilo.